Shemeji, hiki chuma hiki hapa. Huyu hapa anaitwa Kijoli.
Ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa mkubwa Jau Mgaya.
Picha linaanza una hekima,
Alimpatia Tanga. Donge hapo. Hapa na mzee Majuto kwa hapa. Kwa hiyo huyu mtoto ni wa Mgaya. Katoka zake Tanga sasa hivi kaja na tashrifu, yuko hapa mjini. Kwa hiyo mimi nimemleta hapa.
Yaani shemeji unavyorahisisha mambo. Mimi mume wangu hajawahi kuniambia kama ana mtoto. Nashangaa unavyochukua mtoto wako unaniletea, mimi nakuwa sikuelewi hapa.
Eh? We kama umjui, sisi ndugu zake tunamjua. Maana mimi najua wanawake zake wote na ndugu yangu. Na huyo mwanamke ambaye nakwambia hapa, ambaye mamake na huyu nilikuwa namjua na alikuwa na ujauzito wake. Eh. Utaki umetaka, umetaka umekubali. Mwanangu, don't worry. Hapa ndo nyumbani kwenu. Ukiwa shida yoyote niambie mimi. Sema tu Mr. Kawaida, sawa? Tumeelewana? Mwanangu, relax. Mwanao huyu.
We shemeji usimdanganye mtoto hapa ndo kwenu ndo umefika. Mimi huyu mtoto simtaki, simjui. Wala sijui kama mume wangu ana mtoto.
Wewe mama vipi? Kwani kuna kitu gani hapo cha kielewi? Mimi ndo nishafika na mimi ndo mwanao na hapa siondoki.
He, kwa hiyo nalazimisha.
Eh.
Huyo mtoto balaa.
Eh. Wewe, hebu, hey, don't talk nonsense, okay? Okay. Hey, listen to me. Huyu ndo amefika hapa na hapa ndio kwangu. Mwanangu, hapa ndio kwa baba yako mkubwa Jau Mgaya. Na labda tu nikwambie jambo la msingi, ukiwa na changamoto yoyote in English, if you have a problem, okay? Nitafuta miulizia tu Mr. Normal, Mr. Kawaida, man of the people, Mr. Narabuku. Wanakuelekeza mpaka uvunguni kwangu umefika. Tumeelewana?
Ndio.
Hapa relax, mimi babako mkubwa hivyo, na huyu ndo mama yako. Mama, chuma hicho.
Alafu pia ba mkubwa, yani hapa nilipo nasikia joto. Kaniandalie maji ya kuoga mimi nikaoge.
Fanya hivyo mtoto wako.
Wewe, mimi nikuwekee maji.
Mama, mtoto wako wewe maliza naye.
We shemeji.
Nini?
Unanileteje huu mzigo?
Mpeleke maji akaoge.
Picha linaanza una hekima, kubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki, unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau, unavyojiona sio wanavyokuona.
Nakuuliza we mwanaume, huyu mtoto umjui? We baba, nitakupiga vichwa, usiniletee mambo ya kijinga eh? Nakujua vizuri tabia yako. Naomba uniambie huyu mtoto ni nani?
Mimi simjui bwana. Sasa mimi namjua kutoka wapi? Yaani mtu aje tu hapa nyumbani kwetu uniulize mimi namjua au simjui. Wewe mimi unanijua?
Ndio nakujua. Kwani mimi unijui wewe? Unijui?
Mimi nani?
Wewe si baba yangu wewe? Mgaya. Jina jingine wakuita Mkubwa Jau. Sio wewe?
Kivumbi leo sasa. Jamani. Wewe unatoka wapi?
Nimetoka Tanga mjini. Tena mtoto wa Sharifa. Umjui Sharifa? Au unajizima data? Umjui Sharifa?
Mkubwa Jau.
Sharifa. Wewe mtoto wa Sharifa wewe?
Sio mtoto wa Sharifa, mtoto wa Kisheti.
We baba, usiniletee mambo ya kijinga.
Wewe mtoto wa Sharifa?
Tena hufai kuwa baba kabisa. Kumbe ushamtia mtu mimba huko ukamtelekeza. Hivi ni mwanaume wa design gani wewe? Alafu hapo unajifanya kwamba umjui huyu mtoto. Mbona unakuwa na tabia za kijinga wewe mume wangu wewe? Hujawahi kuniambia kama una mtoto au ushagawahi kumtia mimba mtu. Wewe naomba usikatae, naomba uniambie ukweli.
Ndio.
Baba. Tulia wewe, usitaki kujifanya una mashetani na kujua wewe tabia zako. Tena koma wewe baba mshenzi wewe. Yaani hufai kuwa baba wewe. Unawezaje kumpa mwanamke mimba na ukamtelekezea? Eh?
Nitaka kupandisha mashetani, tulia.
Tulia nini? Mashetani wote uko na mashetani wewe, na kujua tabia zako za kiunihuni. Nisikilize mume wangu. Kumbe uko una mtoto mkubwa tu kama huyu afu unajifanya umjui, si ndio?
Unaitwa nani?
Naitwa Kijoli.
Kalisi jina la bibi yake. Lakini mke wangu, mimi wewe nakupenda. Mimi huyu bahati mbaya tu, huyo Sharifa namjua, tena nilikuwa simpendi. Sharifa simpendi. Kama bahati mbaya tu nimetembea tembea, nimetembea nikajikwaa nikamwangukia Sharifa. Lakini sina mpango naye kabisa Sharifa.
Mi kazi ya kujenga barabara hiyo tunakaa mbali muda mrefu, zinakuja kutokea bahati mbaya, lakini haki ya Mungu sijawahi kukaa siku moja nikamwaza wala nikamuota huyu Sharifa. Unajua watu wa Tanga hao. Watu wa Tanga hao ukienda leo unanasa huko huko. Sio kaneka alimbwata. Na tena.
Ama kweli we mkubwa jau.
Eh? Alo. Alo. Eh. Eh.
Rudi hapa mume wangu.
Na
Unajifanya unaongea na simu sio? Wewe baba wewe. Wewe hii kesi haijaisha.
Picha linaanza una hekima, kubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki. Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau. Unavyojiona sio wanavyokuona, kitaani wanakuona jau. Lione
Ndio unakuja sasa hivi tangu nilipokupigia simu.
Ah, foleni, foleni. Unajua mjini, foleni. Mpaka nafika hapa kwa tabu na nimekimbia kule kama mbio za defender na kuwai wewe hapo. Kumbe umeruhusiwa?
Mimi nisharuhusiwa. Nimeruhusiwa.
Sio kushika au.
Sasa unishike nini?
Kama ni wa moto au baridi.
Mimi nimeandikiwa dawa nikachukue pale duka la madawa. Na nimepimwa nimeonekana kuwa nina UTI.
UTI?
Ndio UTI.
Haya sasa umeona? Mlikuwa mmeng'ang'ania wewe na shemeji, oh, twende kwa mganga, twende kwa mganga. Waganga wenyewe siku hizi matapeli kinoma, na wangewapiga hela kweli yani.
Sasa alikuwa anasema ni mimi au ni shemeji yako? Tuende nyumbani bwana, tunachelewa.
Twende mama, angalia na wanaume wa kuolewa nao na wewe.
Kumekucha kumsema shemeji yako. Twende bwana.
Shemeji anazoea tu.
Twende.
Dada mbele, mimi nyuma. Nataka tuongozane.
mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu.
Mgaya, nadhani ujumbe wangu umeupata. Leo sihitaji maelezo mengi, maana nimeenda kwa mke wako haupo, nimeamua nikufuate huku Kilingeni. Nimechoka hizo kila siku, kesho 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 kesho. Sasa leo sihitaji maelezo mengi, ninachohitaji ni pesa yangu, maana nimewavumilia vya kutosha.
mimi najitafuta kwanza, nitakupa, najitafuta.
Unajitafuta umepotea. Sihitaji maneno yako ya Kiswahili, sijui unanielewa. Ninachohitaji ni pesa.
Mimi nitakulipa tu. Kama hela mimi nitakulipa, kwani kuna shida gani? Mimi hela nikipata sina kugea.
Basi shikamoo.
Naam.
Dada mambo.
Familia imekudharau.
We mtoto, hujafunzwa kwenu? Hivi unanijua mimi vizuri?
Nikujue ngundue nini? Au nipate faida gani? Wewe unanijua mimi nilipotoka.
Mwanangu.
Kwani baba hapa kuna nini? Maana tukienda tukaa huko nasikia kelele. Kuna kitu gani hapa?
Ah. Huyu sikaja kufuata hela yake, kelele za nini sasa?
Hela? Akudai milioni. Ah, mdai shilingi ngapi babangu? Ndio kelele zetu mpaka natoka huko nasikia kelele.
Ah. Wewe acha tu hayo mambo mengine, wewe huyawezi hayo.
Siwezi kivipi? Wewe dada mdai shilingi ngapi babangu?
Unataka umlipie?
Wajaji kataka nimlipie.
Itakuwa vizuri.
Wamdai shilingi ngapi? Kwani baba akudai shilingi ngapi huyu?
Huyu mtoto ni nuksi. Mgaya, sihitaji kuongea na huyu mtoto. Nahitaji pesa yangu.
Dada samahani, hamna mtoto mdogo hapa. Nimekuuliza babangu amdai shilingi ngapi hujajibu. Alafu nyinyi ndio cha wenyewe nyie. Nauliza na mtu na babangu ni nani? Maana kila siku nikimfuata baba nataka hela hivi, baba nataka hela hivi hata kunipa. Kumbe nyinyi ndio mtu na babangu. Dada samahani. Usiniharibie baba.
Kwa maanacho tu hicho kitoto cha Tanga hicho.
Ndio umefunza ajibu watu wazima hivyo. Mgaya, sihitaji maneno, nahitaji pesa. Wala sijaja kugombana na katoto kadogo haka.
Asa wewe unamlopokea lopokea yule unamjua? Akakasirika dada wa watu, lakini peleka polisi.
Simjue nijui kifupi tujuani. Polisi kitu gani?
Hmm? Kwa hiyo mimi nipeleke polisi baba yako, nipeleke polisi mimi.
Sasa baba kagopa kile kijidada kile kilichoondoka. Hakina lolote, vidada vya mjini vile vitapeli tu.
Sasa ananidai kweli? Sasa kama mtu ananidai yeye akae kimya, mtu anadai hela yake.
Wewe bora ongelea bwana baba, mimi nimetoka huko nyumbani Tanga na hela ya karafuu nimegewa na mama, chukua hizi lipa deni, unakuja kufukuza watu. Haya, akiniendea polisi. Ah, sawa, yaishe. Wewe umetoka nyumbani nimekuacha na mama yako. Huku wewe umefuata nini?
Sio ndo pointi yenyewe hiyo. Yuko tukaniuliza baba naye mbona zungusha zungusha, nipe ta nafasi peta kuongea. Mimi nimefuata hela nini matumizi ya shule.
Kweli hichi kitoto kimelogwa. Mahitaji ya shule leo. Leo ndo kwanza umekuja na shule bado, shule mwezi mzima, likizo mwezi mzima, mahitaji ya shule leo. Leo nikupe mahitaji leo.
Shule bado baba. Sasa mimi ya matumizi yenyewe mengi ndio maana nimekuja mapema.
Haya, sema hivyo vitu vyako. Sema yaishi.
Mimi nataka smartphone baba.
Toba.
Yaani kabla sijarudi Tanga huko. Mambo yapambe moto. Huku huku yani. Nataka nijirushe kwa mtandaoni wanione mwanao. Au tiki mimi mwanao ni superstar baba.
Haya, na nini?
Abaya.
Wewe abaya wewe.
Abaya.
Hivi wewe nikununulie abaya nikuletee wewe? Kila mtu atanishangaa. Tukuveshe abaya wewe. Abaya likikuvaa wewe mjio wake unavyojua ule ukubwa ukikaa kama umekamatwa na simba wewe mtoto wewe.
Yaani baba mimi sijali nimekamatwa na simba, nimekamatwa na chui, mimi ndo nataka abaya. Liwe kubwa liwe dogo mimi navaa, shida liwe abaya.
Haya abaya tumaliza na nini?
Nataka uniform za shule.
Wewe huyo?
Tena uniform zenyewe za shule isiwe moja, ziwe mbili au tatu.
Maisha yananikaba, maisha yanatekenya haya, hayo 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 yanatekenya, maisha yanatekenya jamani. Uniform tatu. Ehe.
Mabegi nataka mawili. Viatu. Pea hizi, pea mbili. Sasa baba jichanganye, unajua lakini mwanao. Jichanganye ununue kila kitu kimoja moja, si uniform moja, si begi moja. Yaani nitakufanyia timbwili. Maana timbwili mfanyia datu leo hapa leo toka. Na yeye pia nitakufanyia.
Sasa sikiliza. Vitu vyote hivi utapata. Sisi wazazi wako, familia yetu sio maskini. Maskini wa hela tu, sio mipango. Babako mkubwa unamjua?
Yule bangu mkubwa yule nilokutana naye ile siku kule.
Unamjua? Babako mkubwa unamjua?
Namjua ndio.
Mfate yule. Kila kitu kinakuwa sawa. Yule ndiyo ndugu yangu, mfate.
Kwa hiyo nikifika atanipa mahitaji yote.
Anakugea yule chapu haraka.
Asiponipa.
Anakugea si ndo mwanae? Sasa sikugea wakati wewe mwanae, anakugea chapu haraka.
Kwa sababu baba tupinge kabisa mahesabu. Ukifika huko nimwambie shilingi ngapi?
600,000.
600,000.
600,000.
Hiyo bomba hiyo. Sasa baba mimi naenda.
Haya. Haya mwanangu eh. Mwanangu mpendwa eh.
Mkubwa Jau.
Yamenikuta. Hivi huyu mwanangu kweli huyu? Au nimepigwa? Huyu nimepigwa huyu. Na mama yake kipindi hicho alivyokuwa anapenda kwenda kitambaa cheupe. Nimepigwa. Haya, Mungu yupo. Atanijalia mie. Nimekaa, nimewaza, nimefikiria. Nimeona bwana nianze kufanya ibada.
Mkubwa Jau. Uwe mkubwa Jau. Mkubwa Jau. Uwe mkubwa Jau.
Wewe Kima, umefuata nini hapa?
Nimekuja kwa mganga kufuata dawa.
Wewe ndo unatembea na kakaangu eh? Nyinyi ndo wale wa kutap tap, si ndio hivyo? Wewe Kima, njoo hapa. Sikiliza. Unanijua vizuri mimi? Unijue? Hii ni 45 kikosi. Sasa basi, nahitaji uondoke haraka hapa na usisubutu kurudi tena. Kama utarudia kukanyaga hapa kilingeni kwa brother, nitakukata kichwa chako mzima mzima. Kima wewe, na mchezo nakuchezaga. Huyu Kima na bahati yake huyu. Ningekuwa
Mkubwa Jau. Uwe mkubwa Jau.
Na size kaka?
Mimi sio size yako. Na shida gani?
Nimekuja na shida ya mganga.
Mganga?
Eh.
Wewe ni mara ya kwanza kufika hapa au umeshawahi kufika kabla?
Hapana, nishawahi kujaga. Ila leo aliniambia nije kufuata dawa ya Spako.
Ah. Umejia dawa ya Spako? Kumbe ndio nini wewe? Oa. Wewe Kima, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Oa. Unaijua hii sura hii? Hii ni 45 kikosi.
Linaanza una hekima, kubwa umri una heshima, kutwa kuwachezea mabinti, Upo kwako kama mamluki, unavyojiona sio wanavyokuona. Familia imekudharau, unavyojiona sio wanavyokuona. Kitaani wanakuona jau, lione tamaa tu, imekalia tamaa, imekalia tamaa.
Vipi tena wewe?
Huku.
Huku wapi? Wapi huko? Wapi? Umetoka mbio? Wapi?
Sio huku Kilingeni.
Kuna nini? Unatoka mbio na mimi nimekuacha ndani, nimekwambia usitoke leo, nina kazi na wewe. Usiku saizi unatoka. Hivi utapona kweli wewe?
Yaani umeondoka uliposema unaenda nyumbani. Umeacha huku Kilingeni kuna mtu kaja.
Nani? Bwanako?
Bwanangu wapi? Mimi mtu simjui, nakwambia kuna mtu kaja simjui.
Huyu anayekusumbua nani?
Mfupi mfupi hivi. Alafu mweusi mweusi.
Samiri huyo. Toto jawili. Ehe, anasemaje?
Kanifukuza mimi kule Kilingeni. Akaniambia nisirudi tena pale na mimi tena kulikuwa tena Kilingeni sitaki.
Ah, wewe usiogope. Mimi nimekubaliana nao kabisa, sitaki udugu na wao. Mimi ndugu yangu Batazari. Asa wewe nishakubaliana nao. Wananishobokea nini yeye na kaka yake? Huyo katumwa na Mr. Kawaida. Huyo Samiri nitamuonyesha. Sikiliza, wewe achana naye. Mimi wewe una dawa yangu, dawa ya usiku, spako.
Ah, mimi kusema kweli mimi kurudi tena Kilingeni mimi siwezi. Yaani ashanifukuza vile mimi kurudi tena Kilingeni mimi siwezi na siendi. Tena na hapa naondoka.
We, mimi siwezi kukosa spako kwa ajili yake wewe, nikose kupiga spako kwa ajili yake.
Bwana,
Turudi bwana. Eh? Turudi wewe, anakutishaje yule mwehu tu mmoja eh? Jamani. Kaniharibia. Oya. Oya. Mtoto mzuri yule. Mtoto nimepiga spako usiku kucha. Leo tulikuwa tunaodia tena show ya pili. Samiri ananiharibia mimi Samiri. Walai sikubali.
Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki, unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau.
Vipi hapo? Nimeingia kwenye swali kama unavyotaka, nimependeza eh?
Kidogo afadhali.
Basi twende ndani.
Ushaanza upumbavu wako. Unapenda kunikera wewe.
Sasa ba mkubwa.
We mtoto we. Hebu koma wewe. Mi babako mkubwa, sema shikamoo.
Ah, shikamoo ba mkubwa.
Marhaba mwanangu. Haya, umepajuaje hapa?
Wewe si mama maarufu wa superstar. Mimi nimefika huko mitaani nimeulizia Mr. Kawaida mwamjua? Wakasema tumjua, akanielekeza.
Sisi mastar, sisi masuperstar. Mungu atupe nini makmuga sisi.
Hebu ngoja kwanza. Kwani huyu mtoto akatokea wapi?
Ah, huyu mtoto wake na Mgaya. Katoka zake Tanga kaja. Tunafanana. Haya binti yangu, shangazi yako.
Kumbe shangazi. Basi nyote baba zangu.
Sio daktari wala hujakosea mwanangu. Sisi sote hapa baba zako.
Baba mkubwa shikamoo.
Marahaba.
Haya binti yangu. Leta maneno. Free at home. You are welcome. Tell me what is your problem? Okay?
Nimetoka huko ndugu yenu. Nimekuja kuchukua mahitaji yangu ya shule.
Hiyo jau sasa. Mahitaji kwa shule tena? Kwani wewe umekuja leo, unaondoka leo leo au bado upo?
Yaani hapa niko ikizo. Kwanza mahitaji yangu sasa. Nataka mnunulie smartphone. Yaani nataka huko Tanga akiniona yani. Yaani akiniona kwanza huko mitandaoni ninavyojitupa tupa. Yaani unaniegere. Cha pili nataka abaya. Na msiseme si kwamba sitakuwa si mkubwa au udogo. Mimi lolote mimi navaa shida letu abaya. Cha tatu, uniform za shule nataka pia hizi, pia tatu. Sitaki pia moja moja mimi. Mabega ya mawili. Sasa nyinyi jichanganyeni ni watu wawili, si baba zangu wakubwa si nini. Hasa mnunulie uniform moja moja kama hapa nitaondoka siondoki.
Mtoto subiri kwanza. Mbona kama una adabu wewe?
Sina adabu. He? Sina adabu umefanya mpaka niambia sina adabu. Kwa hapa niliongea yote upuuzi huu. Jishikilie, utauponza. Ehe, ba mkubwa hapo vipi?
Kwani?
Baba kumekucha.
Shilingi ngapi kwani? Mbona vyote hivyo bei gani hivyo vyote? Amehitaji kwa bei gani?
Mimi najua. Mtoto mwenyewe anataja vitu vya gharama kama vile anajua pesa.
Uko ulipotoka, yaani nishapigwa hadi mahesabu. Vitu vyote nilivyotajia ni 600,000.
600,000. Eh?
Haipingwi.
Baby tukae.
Mkubwa Jau.
600,000? Baby tukae.
Sasa ba mkubwa naye vipi? Hiyo 600,000 sasa ina ukubwa gani?
600,000.
Eh, jishikilie basi kaza. 600,000 ndio.
600,000?
Eh, 600,000.
Ah, basi ulale.
Mkubwa Jau. Mkubwa Jau. Uwe mkubwa Jau.
Ah, bina, ah, bina, ah, bina.
Niacheni.
Ah, bina. Kwa chini.
Mwana.
Bina. Binamu.
Hivi ni uko nifanyia hivi kweli?
Taratibu. Taratibu mwenzako, mimi sikutaka kukubaka. Ila nilikuwa nataka tu nibaluze baluze tuondoke. Yaani nidaki kama nyani mwenzako nibaluze tuondoke. Kwa sababu wewe ni binamu na binamu ni kinyama cha hamu. Ah bwana wewe, twende ndani.
Niache huko. Wallahi lazim naapia kwa Mwenyezi Mungu. Siwezi tena kuvumilia kwa ndugu kama wewe mshenzi wewe.
Ah bwana, tusifanyane hivyo Maina. Wewe tulia. Mimi najua tu
Niache.
Toto lile linaondoka nimelikosa. Singida Dodoma, Singida Dodoma jamani. Nasemaje binamu, utajaa. Na ukijaa kwenye mfumo na kubaruza baruza na kupindukia pindukia wewe. Yaani nitakupwelepweta polepweta. Na nitakushindilia wewe. Kuna dada deki lilivyojaa ile shemeji. Nasemaje? Utajua hujui. Narabuku. Binamu kinyama cha hamu. Ah! Mungu aliumba pale jamani. Ah! Lile. Shikilia wewe.
Mkubwa Jau. Uwe mkubwa Jau. Mkubwa kimo tu. Mkubwa ndevu tu. Mkubwa kimo tu. Kutwa kwa chezea mabinti. Upo kwako kama mamluki.
Ehe, kibelenge wewe. Nilikuwa nakutafuta kwa hamu tu. Sasa leo nimekupata. Umelikoroga utalinywa. Hivi wewe una taibu? Yaani wewe kutoka na mkubwa Jau? Mimi nimekupeleka pale upate tiba. Wewe umeamua kuingia mapenzini moja kwa moja. Una akili kweli wewe?
Umemaliza?
Bado sijamaliza, ndo kwanza ninaanza.
Angemaliza angekwambia.
Yaani wewe ndo kutembea na bwanangu, sikutegemea kabisa kama utakuwa shoga wa mnafiki. Muone. Shoga yangu, naomba unisaidie kwanza kumchamba.
Hivi wewe binti, kwa kipi yani ulichokuwepo nacho? Eh? Yaani una kitu gani yani cha kustua mpaka unaenda kumuiba bwana shoga yangu? Cha upepo? Ana nini huyu?
Sikia. Mmeongea sana, yani mmeongea sana, mmeongea sana. Wewe shoga yangu mimi, eti shoga yangu mimi. Sikia niwaambieni. Yule mbaba ni kitunguu, ukaanga kila mboga. Sijui mnanielewa? Hivi mnanielewa vizuri? Hiyo ni moja. Mbili, kamuulize anakosa nini mpaka amekuja kunifuata mimi. Na kama unataka bwana wako wewe peke yako, kachongeshe. Lako wewe kaburi. Si mnanielewa? Afu wewe unajifanya mnafiki mnafiki. Kwani mimi sijui kama wewe unatembea na mkubwa Jau? Afu wewe suna mme wewe. Eh? Unakuja nyo nyo nyo, unakuja kumsaidia kama sio unafiki ni nini?
We
sijamaliza. Tulia hivyo hivyo. Yaani tulia kama umegandishwa. Sio unanielewa? Mlivyokuwa mkiongea nilikuwa nasikiliza tu. Naona nijua vizuri varangati langu, naona nijua vizuri varangati langu. Sasa kamfuateni huyo bwana wenu, huo ushatembea naye, huyo si mkubwa Jau ushatembea naye, mimi nishatembea naye. Na sasa hivi ndo zamu yangu, acha nitambe naye.
We bibi we, koma.
Tena ukome kidogo kidogo mpaka mwisho wako wa safari, si unanielewa? Yaani Dorini ndio kutoka na bwanangu mimi. Huyo na mume wake. Au unataka kuleta visingizio hapa?
Ndio hapo sasa shoga yangu. Saanzaje kutoka na bwana wa huyu au bwana wako wakati nina mume wangu nampenda, mahabuba wangu, nyonga mkalia ini. Haya, nije nitoke na bwana wenu nyinyi. Huyo mkubwa Jau ananipa nini haswa?
Upo hapo.
Sasa sikia niwaambieni, sikia niwaambieni, sasa sikia niwaambieni sifa zilizomfanya mpaka anifate mimi. Moja, rangi yangu. Mbili, mnaliona hili jicho ndo lilomvuta. Tatu, mnaona huu mdomo na hizi kelele zangu ndo zilizomvuta.
Wewe.
Sasa nyie kalieni na huu urefu wangu, kalieni na huo ufupi ufupi wenu, mtakuja kuhangaika sana. Ananipenda na atanipenda mimi na milele. Ile dawa nenda kufuata. Kama mnasikiaga mganga karogwa tena, mimi ndo nishamroga. Sio, mnanielewa? Nyie mlienda pale kucheza, mimi nimeenda pale kwa ajili ya mapenzi. Koma na msinisimamishe tena. Kamuulizeni bwana wenu utamu unaompatia ni utamu gani mpaka mnakuja. Koma, mimi ndo cha utamu, mtu mwenye utamu wake mjini.
Kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki. Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau. Unavyojiona sio wanavyokuona, kitaani wanakuona jau.
Ah, we mkubwa Jau vipi? Mbona umeshika tama na umeinamia kichwa chini?
Nasubiria wateja mwanangu.
Unasubiria wateja? Unasubiri wateja au unasubiri mateja wewe?
Wateja, yani mimi nashangaa sijui nani kaniloga. Unajua mpaka sasa hivi tunavyoongea siku hizi wateja hakuna kabisa. Yaani siku ya pili wateja hakuna.
Usijali bwana. Riziki anatoa Mungu hivyo.
Ah, riziki anatoa Mungu ndiyo. Na Mungu kasema ukipata sema alhamdulillah, ukikosa sema alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Sasa sisi binadamu uende siku ya kwanza mishemishe ukose, alhamdulillah.
Sema alhamdulillah.
Siku ya pili alhamdulillah. Siku ya tatu kuna mkono wa mtu hapa wewe, alhamdulillah vipi? Labda mara tatu.
Unajua, acha nikupashe habari. Kuna faida kubwa kukiwa na mganga katika familia yenu. Yaani shida zenu zote mnamalizia hapa. Mimi mwenzako hapa leo nimekuja na shida kwa mganga.
Una shida gani?
Mganga we, mimi mwenzako nataka dawa ya mapenzi.
Sikaingia wapi mtu mvue kibwengo taa moja. Wewe si ulikuwa unadharau wewe uganga wangu? Si wewe ulikuwa unadharau uganga wangu? Wewe hauna uganga wote. Wewe muuni tu. Kwani una akili ngeni? Leo hii unakuja hapa una shida. Shida wewe mimi nakusaidia nini? Mimi sijui chochote sasa. Sijui chochote, toka zako.
We bwana wewe. Uganga je, sisi ndo tumekuforce king hivyo? Acha roho mbaya, we ndugu yangu nisaidie.
Umetaka dawa mapenzi?
Dawa ya spako. Nataka nikamloge binamu. Anipende, azimike, afe na mimi.
Dawa mapenzi kwa binamu. Binamu si dada yako wewe?
Binamu dadangu. Binamu tunakulaga. Binamu ni kinyama cha hamu. We chizi eh. We vipi bwana?
Sawa, sasa dawa mapenzi anatakiwa apikiwe, afu awekewe kwenye chakula, ale hicho chakula. Wewe unapikaga kaka?
Si nitarusha hata dirisha tu.
Dirishani kwake? Ah, sawa. Ingia ndani.
Eh?
Ingia ndani nikakupe.
Ukanipe dawa sema hivyo niingie ndani hapa, ingia ndani. Utakwenda kunitazamisha movie au? We chizi eh. Twende wote, sio kama niingie ndani, twende ndani.
Ingia ndani nikakupe.
Ingia ndani, anza kunyanyuka wewe.
Jeuri basi, jeuri moto.
Jeuri huo uganga ukoo wa familia. Uganga kusweke ndani. Yaani spako. Dawa mapenzi hiyo. Ah, nipe dawa mapenzi hiyo.
Kubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti.
Wow! Mama huyo.
Jamani. Kuliko mbona kama chizi hapa?
Kwanza wow. Mama huyo. Ehe. Niambie mama.
Usiniaibishe hivyo.
Hii nani? Hii si unajua tena fashion za hapa mjini.
Kama sijakuzaa mimi.
Mama, siku moja moja muziki hizi zinatuharibu kina Alikiba. Mizigo ziko wapi nipokee?
Toa mizigo.
Hayo ndio maneno.
Ah, kina Alikiba mama. Kina Alikiba wananiharibu mimi.
Nani yupo ndani? Nani yupo ndani?
Huku amna, ni mimi tu peke yangu.
Ehe. Aya, niambie, unatoka wapi saa hizi?
Nilikuwa kwa shoga yangu Hawa.
Wanawake bana. Yaani macho yako na mdomo havina hata ushirikiano. Yaani havikuoneshi ushirikiano kwamba tuko pamoja. Haviendani kabisa, vinakukataa. Jinsi gani ulivyokuwa muongo wewe mwanamke. Haya, leta hizo dawa sasa nionyeshe hii nakula saa ngapi, nakula saa ngapi. Nipe.
Hapana, mimi mbona nienda kwa shoga yangu Hawa kuzungumza masuala ya vikoba.
Nisikilize wewe mwanamke, sawa? Mimi najua kila kitu. Najua kwamba umetoka kwa mganga yule mkubwa Jau. Taarifa zako zote ninazo. Na hakuna asiyemjua yule mganga kwamba yeye ni mzee wa kutembeza spako hapa mtaani. Yeye kazi yake ni kushenyeta tu wanawake, kila mwanamke anayeingia pale kwake hajawahi kumwacha salama.
Hapana mume wangu, nani amekwambia maneno hayo? Mimi mbona siwezi kufanya kitu kama hicho mume wangu.
Hebu usinifanye taira, naweza nikakupasua sasa hivi. Yaani kila mwanamke anayeenda kwake pale lazima amshenyete. Taarifa hizo tunazijua vizuri na taarifa zako mimi ninazo kwamba mpaka mmefika hatua sasa hivi mnamgombania yule mganga. Hivyo mwanamke unakosa nini? Eh? Mwanamke mzuri maskini ya Mungu, lakini akili ndo huna, akili kizibo. Unaniloga mimi? Mzee, si wengine tumeaga kule, hatukutoroka, hatukunywa maji ya bahari tukavuka bahari huko tukaja hapa Tanzania bara. Kwa nini unaniletea pigo kama hizo?
Mume wangu, usipende kusikiza maneno ya watu. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Wewe mwanamke nikuona, wewe nyoka. Wewe mwanamke utakuja kuniua. Wewe unifai tena.
Usiseme hivyo mpenzi wangu.
Sikiliza. Sasa mimi nakwambia hivi. Sawa. Mimi nasafiri. Natoka hapa ndani ya siku 3. Nikirudi nisikute hii sura yako humu ndani. Unaiona sura yangu ilivyo? Kama unavyoona sura yangu ilivyokuwa mbaya na roho yangu iko hivyo hivyo. Kuna muda nachafukwa na uwezo wa kumaliza dakika hii. Sasa mimi naondoka. Nikirudi nisikukute humu ndani.
Mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, kubwa kimo tu.
Unajua mama nimefurahi. Yaani nimefurahi kinoma yani. Unajua tangu uondoke mimi hapa nimebaki mpweke kweli hapa nyumbani. Unakata hata chai sipiki, sili, sipiki mchana. Acha.
Na umezidi kudeka. Peke yako mtoto wa kiume unataka ubaki na nani? Haya manguo nguo hivyo ndio nini?
Ha? Ah, hivi. Au kina Alikiba wananiharibu mama. Wale wazee wa na kuna kanyimbo kake kapya huko amekatoa. Wewe acha tu. Anakwambia mke wa mtu tu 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 sumu. Nikasema ehe, umo umo. Na mimi ndo nikapiga hivi. Ila sasa hapo nimekumbuka. Unajua mama, kuna siku alikuja nani? Kuna siku alikuja shemeji na dada. Wamekuja hapa nyumbani, kamleta dada yangu. Umeona? Eti anataka muache hapa dada yangu. Nikamuuliza kwa sababu gani umwache dada nyumbani? Akanambiaje? Wewe dada yako anaumwa, sijui mara sijui hapati mimba. Nikasema sasa kama hapati mimba, kwenda labda wewe pigi spako vizuri. Na kwa nini umlete wakati anaumwa? Usimlete wakati mzima. Kaambia hapa umwache mpaka mama aje ndo labda umwache.
Sasa kuna mtu anatafutwa kama kuku. Eh? Kwa nini usinipigie simu yangu? Kuna nini hasa shida mpaka wanitafute mimi?
Shemeji, muda mwingine mama, mimi nikwambia dada yangu siwaozeshe watu ambao hawaeleweki. Wewe mtu mwenyewe kaja hapa hata mlangoni kashindwa kupita. Mtu mrefu kama giant rafiki yangu. Yule bahati mbaya wangemuona wa tennis wale wangesema nguzo. Sasa iko hivi mama yangu sawa. Ndio akakaa sio ameshauriana sijui ampeleke sijui kwa mganga sijui hospitali. Acha.
Na wewe na umbea wako. Hata sijatulia unanitulia maneno. Haya maneno waachege watoto wa kike, wewe wa kiume.
Kwa nimekuambia tu.
Mtoto wa kiume hawi mbea. Mama swala mwachie dada yako. Kanchukulia juisi.
Mama, juisi imeisha kwenye friji. Hapo labda nikukuletea maji.
Mkubwa Jau,
Ni wewe.
Mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima kubwa,
Kijoli mwanangu,
Be mama.
naomba usuze vyombo ambavyo vimemaliza kunywa chai, sawa? Tena viwe safi.
Mimi nioshe vyombo? Mimi wa kuosha vyombo? Mmekuwa beki tatu mimi humu ndani. Mimi sio mfanyakazi. Mimi hapa nilichokifuata mahitaji yangu ya shule, sijakuja kufanya kazi. Alafu chengine, kaniletee maji ninywe maana nina kiu.
We mtoto, koma kama ulivyokoma kunyonya titi la mama yako. Hivi wewe ni wa kuniagiza maji mimi? Naomba usuze vyombo haraka viwe safi, nitakukata makofi. Babako akija hapa akuta umezimia. Naomba usiniletee masiala kabisa.
Sioshi vyombo. Alafu chengine ukae kabisa ukijua. Humu ndani wewe ndio wa kufanya kazi, sio mimi. Mimi sio mtoto wa kijakazi. Umenisikia? Huko kwenye nilipotoka huko Tanga, mamangu mwenyewe nifanyishi kazi kama unavyonifanyisha wewe. Samahani mama. Chengine, naondoka. Nikirudi humu ndani, yaani nisipokuta umemaliza hivi vyombo kuviosha, hujamaliza kufanya kazi za ndani, mimi na wewe sasa utajua sasa nitakufanyaje.
Hivi wewe kama nani uniambie nifanye kazi za humu ndani, eh? Wewe si ni wakuja hapa. Muda wote unaweza ukaondoka. We Kijoli, naongea na wewe alafu unaondoka. Unadharau sio? Nitakufundisha adabu. Naona huko kwenu ulikotoka mama yako hajakufundisha adabu, mshenzi wa tabia wewe.
unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau.
Aga. Aga. Njoo mara moja. Ulilala tena? Kwa mara ushapitiwa na usingizi.
Wewe unajua mama ukijaga wewe ni mimi nakula na shiba naridhika. Baada ya kula tu pale nimegonga maji yangu nimelala. Niambie.
Njoo mara moja. Shika hela mpelekee na.
Wewe No.
Kwa hapo mnakuita afu nasinzia tena. Hii hela mpelekee na. Mwambie majina haya mawili.
Bado ndio. Leta sasa.
Kama hutaki napeleka mwenyewe.
Nikamwambie?
Mwambie majina haya mawili.
Unasema nikamwambie nani?
Picha linaanza una hekima,
Nikamwambie majina mawili au hawa? Naenda kumpa majina mawili sio hawa.
mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti upo kwako.
Wow. Ah, jamani. Baby. Ah, jamani wow. Wow. Ah, nilikumisi mimi.
Mambo.
Mwah. Ah. Ah. Karibu. Karibu baby. Baby, nilikumisi sana mpenzi wangu. Nimesubiri nikajua utokuja.
Yalinaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki. Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau.
Nimefika sasa.
Karibu sana.
Mama! Mama!
Vipi, kwani nani huyo?
Mama!
Asikusumbue mtu. Twende ukapumzike.
Basi hana shida.
Mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, uwe mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki. Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau. Unavyojiona sio wanavyokuona, kitani wanakuona jau. Lione tamaa tu limekalia,
Halo? Hivi mume wangu, hivi Kijoli ndo akunitukana mimi matusi mazito mazito jamani? Yaani Kijoli ananipanda kichwani kweli kama mimi sio mama yake kweli? Yaani ananipanda kichwani yani kama yeye ndo mama mwenye nyumba jamani huyu mtoto. Mimi mbona ananishinda tabia? Lakini mimi mbona nampenda tu huyu mtoto, lakini mimi mbona ananifanyia vitu vya ajabu? Yaani mume wangu sema ukweli tunakoendea huyu mtoto mimi anakuja kunishinda. Yaani ni bora tu arudi kijijini kwao huko Tanga. Mimi tabia zake siziwezi. Kama hajafunzwa na mama yake, mimi simuwezi kwa kweli. Mtoto jeuri, kiburi, kisilani asikii. Ananitukana kama anamtukana mtoto mwenzake kweli. Mimi sijapenda bwana. Ah.
Vipi shoga yangu tena, mbona makasiriko?
Hapana. Mimi mbona niko sawa. Karibu.
Asante. Mpaka muda huu bado hujajiandaa na wakati unajua inabidi tuende kwenye vikoba jamani.
Hapana shoga yangu, mimi leo siendi kwenye vikoba udugu wangu. Yaani hapa nyumbani kwangu nina kazi nyingi za kufanya. Natakiwa nifanye usafi, nipike, yaani kazi kibao. Kwa mimi leo siendi. Vipi wewe? Deni la hao umelimaliza mwana vikoba?
Sio shida zangu. Wewe kudaiwa uogopi. Nishamaliza wandai hata 100. Lakini sawa, akija shemeji utamsalimia. Ngoja mimi niende huko kwenye vikoba, nikatumike na vikoba vyangu.
Haya, karibu ndugu wangu.
Haya shoga yangu, bye.
Haya. Yaani mtoto anataka kunipanda kichwani, nitamfundisha dawa yake iko jikoni inachemka.
Baby,
Baby.
asante, nimeenjoy.
Wewe nije?
Muda wote hapa ni kwako baby. Wewe hata unakuja kila siku baby. Mimi nipo kwa ajili yako. So mbona uniangalie mimi naongea na wewe afu unaangalia mademu wengine au? Baby, huyu ni mwanangu. Namaanisha ni mwanao pia.
lione tamaa tu.
Nilikuwa sijakutambulisha mapema. Nisamehe baby wangu. Wewe nenda, mimi nitaongea naye.
Haina shida mpenzi.
Kubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki. Unavyojiona sio wanavyokuona, Familia imekudharau, unavyojiona sio wanavyokuona. Uwe mkubwa jau, mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe.
Mjomba. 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 Shikamoo kwanza mjomba.
Asante Kalesa. Marahaba. Mjomba, mbona asubuhi asubuhi kuna nini?
Kitu kinachonichanganya mjomba, kaka Mgaya ameanza kuwa anatembea na wanawake kilingeni. Hili swala limekaaje? Au kitibabu halina tatizo?
Liandilio lizagelikiza tulitobole. Asante Kalesa. Mjomba, unauliza vumbi store. Unauliza vumbi store na kuuliza hicho kitendo anachokifanya kaka yako Mgaya kinaweza kikamgharimu uhai wake yeye mwenyewe au kikagharimu ukoo wetu. Sasa Ngonde Kimamula, siko tayari kuona huo upuuzi unaendelea.
Sasa mimi sawa, nimekuelewa mjomba. Tufanye nini ili tuweze kutatua tatizo hili? Maana unajua kabisa mimi na Mgaya mbili mbangala, mbengele mbengele, ndembele ya solo. Alafu mimi waga ni mtu wa kubaruza baruza. Nadhani unanifahamu mjomba. Hii tunaiwekaje hapo?
Teke zako kaandazi, kakosi kubyoba, kabyobera bana, bakingi bacholi. Mjomba, anayeweza kutatua hili tatizo ni Mgaya mwenyewe.
Mgaya? Mgaya anawezaje kutatua hili tatizo?
Mjomba, tunatakiwa kupata nywele za utosi za Mgaya ndipo tuweze kudhibiti hili tatizo. Mtu pekee anayeweza kutusaidia kupata hizi nywele ni ubavu wake wa kushoto, Adela.
Adela, hili ni swala dogo mjomba. Sijawahi kulaza damu. Wacha mimi niende upesi mjomba.
Nadhani unanijua vizuri mjomba. Mimi ndiyo Ngonde Kimamula. Nilishavuka maji ya shingo bila mgongo kuloa mjomba. Na kilinge hiki mjomba hakijawahi kushindwa jambo. Inabidi uwahi kabla ya jua la utosi kufika, tuwe tumekamilisha jambo letu. Asante Kalesa.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Huo mwendo wangu ni wa baruza baruza, shebele shebele, aile aile, dakika 5 nyingi.
Haya, wahi kabla hujabaruzwa wewe baba. Shebele shebele. Asante Kalesa.
Mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una
Ah, wazee vipi?
Fresh vipi?
Shwari kwema?
Ya kama ka.
Samahani kidogo. Nilikuwa na shida pa kufika kwa Butua. Maana nimepasahau sahau hivi, unajua nimekuja muda kidogo.
Ah, Butua. Butua anakaa mitaa hii.
Sawa. Hii njia hapa naweza nikapasua nikafika.
Eh, hii njia unaweza ukapasua kapita, kuna mtaa tatu hapo, unakutana na nyumba fulani nyeupe. Ukitoka kwenye nyumba nyeupe sasa, kuna nyumba inayofuata hapo, ndio anapokaa Butua.
Basi poa, haina noma wazee.
Baridi.
Fresh.
Poa.
Mjomba. Mbingili mbangala mjomba.
Mbingili mbingili mbangala mbangala. Sasa mbona unajamba jamba unajambia ududu mjomba? Kazi nilokutuma umeifanya?
Nimeshaileta mjomba. Ndio hii mjomba.
Safi sana mjomba. Wewe mjomba una akili zangu, huna akili za Mgaya. Ungefuata akili za Mgaya, ungekuwa taila kama yeye. Haya nifuate mjomba.
We mjomba, hebu acha huo mlango, acha shobo wewe. Kushobokea visivyo kuhusu ni sawa na kuuzia moyo wako. Na ukitaka kujua umuhimu wa makalio, basi kalia kichwa. Twende huko.
Mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa kimo tu.
Wewe, nataka pesa yangu. Ulinikimbia ukajua sitokukamata tena, si ndio?
Nisikilize basi, usiwe na haraka na wewe utapata
Nikusikilize nini? Pesa yangu leo utanipa.
pesa yako, nitakupa kama nilivyokubaliana na wewe.
Butua, usinipande kichwani. Kilichofanya unikimbie nini? Leo sikuachi mpaka unipe pesa yangu. Wewe binti vipi? Vipi kuhusu nini?
Mbona unamkaba mume wangu?
Mume wako? Eti mume wako. Unajua nimetoka naye wapi huyu? Amenivuruguta usiku mzima. Hajanipa hata senti 5, alafu amenikimbia. Unataka nimwache tu kiolela olela. Eti yo mume wangu. Mbele ya pesa yangu sitaki mambo.
Wewe mwache binti.
Sikuachi leo, siondoki bila pesa yangu.
Sikujui, hunijui. Unamdai shilingi ngapi?
6,000.
Picha linaanza una hekima,
Unajua sitoichukua eh? Una bahati wewe. Kunivuruguta univurugute wewe, pesa haje alipe huyu. Sasa sikia. Kaa na huyo mume wako mwambie habari ya kutumia wanawake bila kuwapa pesa iwe mwanzo na mwisho. Alafu na wewe tutaonana kwa kikao chetu tunapokutanaga kila siku. Siku nyingine ukinitumia uwe na pesa ya kunilipa. Sijui tumeelewana?
Naomba uondoke. Tayari nishakupa pesa yako. Acha kumzungumzia hivyo mume wangu.
Nilipokuja hapa sikuja kwa taarifa. Wewe tutakutana.
Pie, pie, mwangalie mfupi kaki kaki mba.
picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki.
Inamgulie lile kijana wa Tanga yule, ulizeni mwenzenu ameupataje uganga, ulizeni mwenzenu ameupataje uganga. Nemgulile lile Tanga yule, muulizeni mwenzenu ameupataje uganga, muulizeni mwenzenu ameupataje uganga. Nemgulile lile kijana wa Tanga yule. Kanyelele ndombwela nani kwenenda kulombwela, kanyelele ndombwela nani kwenenda kulombwela, kanyelele ndombwela nani kwenenda kulombwela, kanyelele ndombwela.
Mjomba.
Asante
Mjomba, mbona mazingira ni hatarishi mjomba?
mjomba Samili, tuliza mtoli, nyama ziko chini. Hapa ndiyo sehemu ambayo sisi tunatakiwa kufanya jambo letu. Nipe zile zana. Sinipande kichwani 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 malololo. Malololo. Sinipande kichwani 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 malololo. Asante Kalesa.
Umepigaje hapo?
Kama Ronaldo. Pele penye ndo alola dewa mdemo atema kunyanza kuvagulu tuwa wana. Mumsamee mtoto. Wanasema siku zote mtoto kwa baba akui. Kazembele kanduma. Ha, kazembele kanduma.
Mjomba, mbona imepotea hiyo?
Mjomba, usipende kuuliza uliza maswali yasiyo na faida kwa watu. Sawa mjomba? Mjomba, hapa kila kitu finito, kila kitu
Finito.
tunaweza tukaenda nyumbani.
Sawa mjomba, wanasema nile nyama nyamanza.
Vipi mganga?
Safi tu, vipi?
Uko sawa kweli wewe?
Ah, niko sawa, niko mukide kabisa.
Samahani mganga. Mimi nimeelekezwa na rafiki yangu hapa. Ameniambia kwamba unatoa dawa za spako kwa wanawake ambao hawashiki mimba. Na nimeambiwa muda wako wa kutoa dawa ni saa 8 za usiku.
Mbona mimi sijui chochote kuhusiana na vitu unavyovitaja? Spako? Ah ah. Mimi sijui hiyo dawa ya spako kabisa.
Yaani namaanisha dawa ya spako.
Sijui kama kuna tiba nyingine unahitaji hapa kwangu. Wewe sema. Lakini hivyo vitu vingine unavyovitaja wewe spako, spako ndo inatibu ugonjwa gani? Eh?
Basi sawa mganga, samahani. Ngoja nirudi nikajaribu kuomba maelekezo vizuri. Labda atakuwa alikosea kunielekeza.
Ah, bila samani. Lakini hapa ndio kwa mganga Mgaya, na ukiwa na shida nyingine siku nyingine usisite kuja.
Mganga Mgaya, mganga Mgaya. Aya, sawa.
Mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima,
Dada, naona uko kwenye changamoto yako.
Afadhali nimekuona kakaangu. Hali ya mume wangu kama unavyoiona, yaani hataki kubadilika kabisa.
Ah, shemeji. Shemeji kama shemeji. Siku hizi unafanana sana na dadako. Yaani ni bora ningeanza na wewe alafu ndo nimfuate dadako.
Dada, hili ni swala dogo sana upande wa Mzidole. Naitwa Mzidole, mzee wa miuno mgando, watu kecha. Hili ni tunda la tiltinia, ni tunda ambalo linaweza kutibu uchawi wa aina yoyote ile.
picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki, unavyojiona sio wanavyokuona.
Mzidole, Mzidole, Mzidole.
Mkubwa Jau,
Asante sana kakaangu Mzidole, yaani nilivyokuona nikajua matatizo yangu yote yameisha. Ni mtu ambaye unasaidia sana.
Niko wapi hapa? Mbona sielewi?
Hili lilikuwa ni swala dogo sana kwangu, na aliharibiwa akili na wachawi. Hili lilitokea siku ya kwanza tu alipokuwa ameenda baa na kujaribu kunywa pombe. Kwa hivyo, kwa uwezo wako wewe, sidhani kama ulikuwa una uwezo wa kumsaidia. Akili yako ilikuwa imeshikwa na kubimbilikwa katika vitengo vya uchawi, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kunasuka. Na niseme tu amefika mikono salama ya Mzidole wa Wazidole, yani mzee wa miuno mgando, watu kecha. Tunaweza tukaelekea nyumbani.
mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa Jau, Uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, we. Mkubwa kimo tu.
Shemeji. Samani kwanza. Najua labda kuna pahali ulikuwa unaenda. Hapa nimekuja kwa ajili ya kukupa taarifa. Nimeenda kwa mjomba, nimepeleka zile nywele ulizonipatia na ameshaifanya kazi ipasavyo. Sasa hivi mume wako yuko salama na utaishi kwa amani katika ndoa yako.
Kiukweli shemeji yangu, asante sana kunisaidia. Maana mume wangu alikuwa ananitesa sana. Ni yeye na Kilingeni, Kilingeni na yeye. Hata nikienda Kilingeni anavonitukana. Ananitukana, ananitimweni kule ni wanawake tu kibao wamejaa. Lakini shemeji yangu nashukuru. Kama kila kitu kitaenda sawa, mume wangu atatulia, nitaishi na mume wangu kwa furaha na amani. Ah, nashukuru sana shemeji yangu. Si unajua ninavyompenda mume wangu eh? Lakini vipi mjomba anasemaje?
Mjomba hajasema chochote. Mjomba tu shebele shebele, aile aile, nginja nginja, mwendo wa baruza baruza, huwa acheki na nyao, ni mwendo wa kazi. Kafanya kazi yake ipasavyo. Kwa hiyo nadhani sasa hivi utaenda kuwa na furaha. Au unasemaje shemeji yako?
Asante sana shemeji yangu. Kiukweli Mungu akubariki sana kwa kuimarisha ndoa yangu na maisha mengine yataendelea. Nakushukuru sana shemeji yangu. Ila shemeji, mimi nilikuwa naenda kwenye mihangaiko yangu. Si unajua tena. Tunaweza tukaongozana.
Sawa, twende. Twende.
Uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, we. Mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe.
Shemeji, basi mimi nadhani tuachane hapa. Mimi naelekea nyumbani. Kuna maswala nataka nikabaruze baruze.
Basi sawa shemeji, mimi ngoja niwahi vikoba. Si unajua tena muda ndio huo.
Kumbe mwanaume mshenzi kiasi hiki. Hivi unaweza kuniambia huyu nani? Unaweza kuniambia huyu nani? Alafu siku zote nilikuwa nikikuvumilia. Kumbe kuna upumbavu unaofanya.
We mwanamke, mbona una shobo sana eh? Unakuwa na tabia kama za Wahaya.
Oya, funga kopo lako.
We vipi?
Unajua uchungu mwanaume. Niache bana, niache nifundishe. Malaya mkubwa.
Nani malaya? Nani malaya? Nani malaya?
Shemeji.
Nani malaya? Nani malaya? Malaya mwenyewe mshenzi.
Shenzi mpumbavu.
Hivi wewe dada vipi?
Kazi kutembea na wanaume. Unajua uchungu wa mwanaume wewe?
Uchungu wa mwanamke.
Unajua? Hebu niache.
Wewe mwanamke vipi? Wewe mbona una adabu?
Funga kopo lako huko.
Funga kopo lako mwenyewe. Unakuta watu wamesimama hata hujui unaanza kukurupuka. Unajua mimi? Unajua mimi nakuuliza? Oe, takubalaluza wewe. Naona unijua tushavurugwa. Hivi unanijua vizuri mimi?
Malaya mkubwa wewe. Toka bana.
Unanijua?
Shemeji, nini?
Adabu ana. Shame on you girl.
Shenzi, una akili wewe, malaya mkubwa umeshindikana.
Shame on you girl, una adabu.
Kazi kusimama na wanaume barabarani.
Nisikilize. Wewe mwanamke wewe. Wewe ni kima kama kima wengine.
Kwa hiyo
Alafu hii sura nadhani unaijua vizuri.
basi fanya unachotaka kufanya. Nipige.
Unataka nije niutoe huu utumbo niupike? Nitakutoboa bisu wewe mwanamke. Alafu unamjua yule mwanamke ni nani? Yule mwanamke ni mke wa Mgaya. Yaani mkubwa Jau. Alafu Mgaya nadhani unamjua kuwa ni kakaangu. Kwa nini unakurupuka kurupuka tu? Puruku puruku tu unakurupuka kama ngedere. Sikilize, sasa nitaenda kukufundisha adabu nyumbani.
Mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, we. Mkubwa kimo tu.
Na wewe utulie nyumbani. Umeelewa? Sasa mwambie mama yako kila kitu kimeenda sawa.
Ndio.
Na siku nyingine ukija atoe taarifa, sio anakuja tu.
Sawa.
Na wewe pia usome huu mbichwa huu, usome.
Jamani.
Usome uelewe. Haya. Kapande gari ile pale. Ile ndio itakufikisha Mbezi. Alafu pale Mbezi unazijua mwenyewe tashrifu. Mwanangu mjanja we. Haya, siku njema.
Sawa.
Mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza. Mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima.